Habari za wakati huu mtazamaji wa TVE, hujambo mkulima mwenzangu ambaye unashuhudia mkutano wa usalama wa chakula AGRF ambayo inafanyika hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam na kukusanya viongozi mbalimbali, ambako masuala ya wakulima, chakula, uhakika wa chakula na masuala kadha wa kadha yanayohusiana na sekta hii ya kilimo, uvuvi na ufugaji yatajadiliwa. Basi nikukaribishe, hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza. Mimi ni Scholastica Mazula, na kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki John Lweja kama mtozi na director wa kipindi hiki Omari Juma, karibu sana, ungana nasi ili basi tuweze kushirikishana elimu, maarifa, ujuzi na taarifa mbalimbali ambazo zimejikita katika masuala ya kilimo, lakini pia kisha tuzitumie taarifa hizi katika kuboresha kilimo chetu. Wiki hii mtazamaji, tutaangazia kuhusiana na teknolojia mpya ya kugundua nasaba za mimea pamoja na visumbufu na mimea ambayo imegunduliwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea Tanzania na Viuatilifu TPHPA. Lakini kabla ya kwenda kuangazia kwa undani kuhusiana na teknolojia hii, mtazamaji, tujikumbushe kidogo kuhusiana na mamlaka hii na kazi zake kama ambavyo anaeleza kaimu mkurugenzi wa mamlaka hii Profesa Joseph Ndunguru.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo iliundwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 4 ya mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu ukanda wa kitropiki, yani Tropical Pesticide Research Institute au wengi wanajua kama TPRI, na sheria yake namba 18 ya mwaka 79. Kwa hiyo iliunganishwa na kitengo cha afya ya mimea cha Wizara ya Kilimo na sheria yake namba 13 ya mwaka 97. Kwa hiyo iliunganishwa na kuwa sasa na mamlaka yenye mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Na mamlaka hii iliundwa kwa makusudi makuu matatu. Moja ni kuwa kukidhi matakwa ya masoko ya kikanda na ya kimataifa, lakini pia iliundwa kwa ajili ya kukidhi matakwa ya mikataba mbalimbali ambayo nchi imeingia. Kwa mfano, mkataba ambao Tanzania iliingia wa kimataifa unaitwa International Plant Protection Convention au IPPC, unataka kila nchi mwanachama kuunda chombo mahiri kama hiki kwa ajili ya kusimamia masuala yote ya afya ya mimea. Lakini kitu kingine, iliundwa ili kulinda afya ya mlaji na mazingira kwa kuwa na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu Tanzania. Na majukumu yetu makubwa, moja, sisi kama mamlaka tunawezesha biashara ya mazao, yani mazao na mimea ya kimataifa. Kwa maana ni kwamba mimea au na mazao yote ambayo yanakwenda kuuza nje ni lazima mamlaka ifanye ukaguzi na kutoa vibali vya usafi wa mimea kwa maana ya phytosanitary service certificates. Kwa hiyo pia mazao yanayoingia hapa nchini lazima mamlaka ikague na kuangalia kwamba haina visumbufu. Tunapozungumzia visumbufu kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, kwa sababu lengo la mamlaka hii ni kuondoa uwezekano wa nchi kuingiza visumbufu hivyo, magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao kuja kuleta madhara kwenye, kwa hiyo na kupeleka nje hivyo hivyo. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tuna bidhaa za mazao zinazoenda nje zinaenda na ubora ambao unahitajika na masoko ya kimataifa. Lakini pia mamlaka, kazi nyingine ambayo inafanywa na mamlaka ni udhibiti wa matumizi ya viuatilifu. Kwa maana sisi tunadhibiti kuanzia uagizaji, usafirishaji, uingizaji, utengenezaji, usambazaji na utumiaji wa viuatilifu. Kwa hiyo wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara au wanakusudia kufanya biashara ya viuatilifu lazima wapate kibali kutoka kwenye mamlaka kwa kutumia hiyo sheria namba 4. Kinachotokea ni kwamba kwa mfano kama mfanyabiashara anataka kuja kufanya biashara ya viuatilifu Tanzania, analeta maombi kwenye mamlaka Mamlaka inapokea haya maombi na kuyaangalia, alafu sampuli mbili zinachukuliwa, moja inapelekwa kwenye maabara kuangalia je, hicho kiuatilifu kina ubora, na mamlaka ina mashine ya kufanya uchambuzi wa ubora wa viuatilifu ambayo imepewa ithibati, kwa maana ya kwamba matokeo yanayotoka kwenye ile maabara yanatambulika dunia nzima. Kwa hiyo inaangalia ubora wake, lakini sampuli nyingine inaenda kufanyiwa utafiti kuangalia je, hiki kiuatilifu kama wamesema ni kiuatilifu kwa ajili ya kantangaze, je, kinaweza kweli kumdhibiti kantangaze? Kwa hiyo inafanyika utafiti. Baada ya huo utafiti kwa muda wa season 2 au 3, misimu miwili mitatu, inaandikwa ripoti, inaletwa kwetu, kamati inakaa na kujadili ile ripoti, alafu anapewa kibali cha kusajili na kuanza nani. Lakini pia tuishie hapo. Akishasajiliwa tunakuwa na ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba kile kiuatilifu ambacho alikisajili kwa ubora fulani ni ubora ule ule ambao unakuwepo sokoni. Kazi nyingine ambayo mamlaka inafanya ni kuhifadhi, kutambua na kuhifadhi nasaba za mbegu za asili. Kwa hiyo tuna mamlaka ina kitengo hicho, ina idara hiyo, ina gene bank kwa ajili ya kuhifadhi hizo nasaba za mbegu na kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa mfano, watafiti wa Tanzania wanaofanya utafiti wa kugundua mbegu wanakuja pale wanachukua zile mbegu wanatumia kwa ajili ya utafiti. Lakini pia tuna kitengo kingine cha kuhifadhi nasaba za kuhifadhi sampuli za kavu kwa maana ya herbarium. Kwa hiyo nazo pia zinatumika kwa ajili ya rejea za utafiti. Kwa hiyo haya ni majukumu makuu ya mamlaka.
Mtazamaji, karibu sasa. Sekta ya kilimo ni muhimu sana kama tunavyojua hapa nchini na duniani kwa ujumla, kwani huzalisha chakula, hutoa ajira na kuchangia katika ukuaji wa pato la taifa na uchumi kwa ujumla. Lakini katika nchi za Kiafrika sekta hii bado mchango wake unaelezwa kwamba sio mkubwa sana kwenye uchumi ikilinganishwa na tija yake. Wastani wa mchango wa kilimo kwenye pato la mataifa ya Afrika ni asilimia 15 tu. Lakini swali la kuuliza, je, ni mambo gani yanayosababisha sekta hii kutokuwa na mchango mkubwa na nini kifanyike ili kuongeza mchango wa sekta hii? Tunaye Profesa Ndunguru akizungumzia kuhusiana na eneo hilo.
Duniani asilimia 60 ya ardhi inayofaa kwa kilimo iko Afrika, na watu tunaongelea watu milioni 580 Afrika wanategemea kilimo, kwa maana kilimo kinatoa ajira kuanzia asilimia 50 mpaka 60, 65. Lakini ukiangalia mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi wa nchi ni mdogo. Utaona asilimia 25, nchi zingine 27, lakini kwa wastani unakuta asilimia 15. Sababu kubwa mbili, kubwa kabisa ni tija ndogo, yani low productivity, ambayo inatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Lakini sababu nyingine ni uongezaji mdogo wa thamani. Mfano, utakuta mara nyingi nchi zetu tunauza mazao ghafi. Sasa unapouza mazao ghafi tunapoteza fedha nyingi sana za kigeni. Unaona, kwa mfano ukichukulia mazao kama chai, unaona teknolojia sasa hivi ziko nyingi ambazo zinaweza hiyo chai ukaiingiza kwenye teknolojia hiyo ikakupatia bidhaa zaidi ya 12 ambazo kila bidhaa ikauzwa kama raw material kwa ajili ya kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kufanya hivi unakuwa umeongeza umepata thamani na fedha za kigeni zinakuwa zimeongezeka. Kwa hiyo changamoto kubwa ni tija, na iko mikakati ya kuongeza tija ambayo ikachangia katika kuleta mageuzi ya kilimo. Lakini mkakati mwingine katika unaoenda kuboresha tija ni kuwa na kilimo ambacho kinatumia matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hii ndio jambo muhimu sana kwa nchi yoyote ambayo inaleta ina mpango wa kuleta mageuzi katika kilimo.
Kuwa na matumizi ya sayansi na teknolojia na ubunifu. Na hata huu mkutano wa AGRF ambao Tanzania ndio mwenyeji, lengo lake kubwa ni kuwaleta wadau kwa pamoja, kuja na mikakati mikubwa ambayo inatumia sayansi na ubunifu ili kujadili suluhu mbalimbali katika sekta ya kilimo ili tuweze kuwa na mageuzi makubwa katika kilimo. Kwa hiyo hapa tunazungumzia matumizi ya sayansi na teknolojia, na sisi kama mamlaka pia tumeshaingia kwenye matumizi ya sayansi na teknolojia. Mojawapo ni matumizi ya artificial intelligence kwa vifaa kama kuwa na vifaa kama drones. Mamlaka ina drones sasa 21 ambazo hizo drones zinakuja zinafanya kazi ya survey, kubaini au kuangalia maeneo yenye viashiria au kuwepo kwa viashiria vya visumbufu kwa maana ya magonjwa, wadudu waharibifu wa mazao na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa mkulima. Kwa hiyo hii ni moja ya matumizi ya sayansi na teknolojia. Lakini pia mamlaka imenunua vifaa ambayo inaitwa portable DNA sequencer kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa visumbufu kwa kutumia kwa kutoa majibu kwa kutumia DNA, kuangalia DNA ya hivyo visumbufu, lakini kutoa majibu ndani ya muda mfupi, ambayo hiyo ni eneo ambalo tutaongea baadaye kidogo, tutalielezea kwa undani. Na kuingiza digital agriculture, kutumia matumizi ya TEHAMA kuwafahamisha wakulima kuhusu masoko, lakini pia kujua wako wapi na kwa ajili ya ugawaji wa pembejeo. Na mkakati mwingine ni kuweka miundombinu. Tunapozungumzia miundombinu, miundombinu migumu kama infrastructure kama vile umwagiliaji, usafirishaji na kadhalika, lakini pia miundombinu laini ndio kama hiyo ya matumizi ya internet, matumizi ya TEHAMA, kuwasiliana na wakulima na vitu kama hivyo. Na mwisho, mkakati wa sita katika kuleta tija ni kupunguza upotefu wa mazao baada ya kuvuna. Mazao, wakulima wanapoteza mazao mengi sana baada ya kuvuna. Tukiangalia hasa mazao ya kilimo cha mboga mboga, hizi mazao ya horticulture, nakuta kiasi kubwa kinapotea. Sasa bahati nzuri wizara yetu ya kilimo imeshatengeneza mkakati National Post Harvest Loss Reduction Strategy kwa ajili ya kupunguza upotefu wa mazao baada ya mavuno. Na hii itaongeza tija, na tunajua tija ikiongezeka ajira zinatengenezwa, na hapa ndio tunakwenda moja kwa moja na ile ajenda yetu ya 10-30 kwamba kilimo chetu kikue kwa 10% inapofika mwaka 2030, lakini pia tutaweza kuzalisha mali ghafi ya kutosha kulisha viwanda vyetu, lakini pia tutaweza kuongeza pato la kigeni. Lengo la ajenda 10-30 ni kuongeza pato la kigeni kutoka bilioni USD, dola za Marekani bilioni 2.1 mpaka bilioni 5 inapofika 2030. Kwa hiyo haya yote yatapatikana kama tutaweza kufanya tija, kuwa na tija.
Ili sasa mtazamaji kukabiliana na changamoto hiyo, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA imekuja na teknolojia mpya ambayo inatambua nasaba ya viumbe hai mbalimbali, na mamlaka hii inatumia teknolojia hii katika kubaini nasaba za visumbufu pamoja na mimea, na kama anavyoeleza Profesa Ndunguru.
Kuna hii teknolojia inaitwa Portable DNA Sequencer. Ni teknolojia ambayo inatuwezesha kupima nasaba za kiumbe hai chochote, iwe ni mmea, iwe ni mnyama, iwe ni samaki, iwe ni binadamu, kitu chochote kiumbe hai inaweza kupima. Na hiyo teknolojia inaweza ni teknolojia ambayo miaka ilianzishwa kwa ajili ya kusaidia katika kutibu ugonjwa wa Ebola pamoja na Zika, lakini baadaye sisi tukachukua na kuingiza kwenye sekta ya kilimo, kuangalia visumbufu vya mimea ili tuweze kuvidhibiti. Na sisi ndio tulikuwa wa kwanza Duniani kufanya kuingiza teknolojia katika sekta ya kilimo. Sasa teknolojia hii inahusu matumizi ya kifaa kidogo ambacho kinaitwa mini ion, mtaweza kukiona, ambacho kinapima DNA ya kiumbe hai chochote na kinatoa majibu ndani ya dakika 20 kuonyesha kwamba hii ni kama ni mdudu, kama ni mdudu labda kantangaze, itakuambia huyu ni kantangaze aina gani, yani genetic yake ni aina gani. Kwa hiyo kama ni kiuatilifu, ni kiuatilifu kipi sahihi kiweze kutumika kumdhibiti huyu. Na hii ndiyo teknolojia sahihi ambayo ili tuwe na udhibiti endelevu wa visumbufu vya mimea, kwa maana magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Hiyo ndiyo teknolojia sahihi. Hii teknolojia inaweza kutumika kwa ajili ya wadudu waharibifu. Aina yoyote ya mdudu itakuambia huyu mdudu ni aina gani, na pia unaweza kwenda mbali kabisa ikakuambia huyu mdudu alitokea wapi, unaona aliingia miaka gani hapa Tanzania, na ili tuweze kumdhibiti tuweze tuwe na mkakati gani. Sasa tukishafanya hivyo, tunakuwa tunatengeneza ramani ambayo inaonyesha kwamba inzi weupe wa Tanzania tulionao ni aina hii hii hii, na itakuambia aina hii iko labda Shinyanga, aina hii iko Mtwara, aina hii iko Mbinga, aina hii iko Mbeya, ili tuwe na usambazaji wa viuatilifu sasa wa kimkakati. Yaani kimkakati maana yake ni nini? Unapeleka kiuatilifu sahihi katika eneo sahihi ili kudhibiti mdudu sahihi na sio trial and error. Na hii pia itatupunguzia sana hii kukamatana mashati au watu kufikiri kwamba kiuatilifu ni feki. Kumbe kiuatilifu sio feki, ila kimetumika kwenye mdudu ambaye sio sahihi. Na teknolojia hii haihitaji utaalamu mkubwa. Teknolojia hii inaweza kutumika na wataalamu na watu wengine ambao wamesoma certificate, maafisa ugani wetu. Hiyo ndio teknolojia ambayo wanaweza kutumia. Haihitaji utaalamu mkubwa, na kwa sababu unaifanyia hapo shambani, uhitaji kwenda maabara, na inatoa majibu hapo hapo. Na tumeshaitumia hasa katika mazao kama mihogo, kuangalia magonjwa yanayoathiri mihogo, kwa maana ya batobato na ugonjwa wa michirizi ya kahawia, kuangalia ni aina gani za virusi ambazo zimesababisha ugonjwa wa batobato katika maeneo gani. Kwa hiyo mbegu ipi yenye ukinzani dhidi ya kirusi kipi ipelekwe wapi ili kalete. Na hii tumeona tumefanya hivyo kwa kupeleka tu mbegu sahihi zenye ukinzani dhidi ya virusi maeneo mbalimbali. Kwa mfano kwa Tanzania tumeshafanya wilaya ya Mbinga, kule tulikuwa na vikundi vya wakulima 51 kwa kuwapa mbegu ambayo ina ukinzani dhidi ya virusi vilivyopo kule. Butiama tulikuwa na vikundi kule, na mbegu hizi ziliweza kuongeza uzalishaji kutoka chini ya tani 5 ambao wakulima walikuwa wanapata miogo mpaka sasa kupata tani 40 50, na ilileta matokeo makubwa. Kwa hiyo hiyo ni matumizi ya hiyo teknolojia. Lakini pia kama nchi, teknolojia hii unaweza kuitumia katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, Tanzania tunazalisha mbegu za mazao mbalimbali. Kwa hiyo kwa kutumia hii teknoloji unaweza kuainisha, tukawa na kanzidata ya DNA ya mbegu zetu zote zilizoko Tanzania, ili kwa ajili ya kuzilinda kwanza, lakini pia hata tunapobadilishana nasaba, tunapobadilishana mbegu kwa kufuata protokali ambazo zimewekwa labda chini ya East Africa au SADC, tunajua kwamba tunapeleka nini nje na tunajua pia tunapokea kitu gani kutoka nje. Unaona? Kwa hiyo hii pia tunaweza tukawa na tunaweza kuanzisha kanzidata ya mbegu zetu zote za Tanzania, ili kwa mfano ikatokea mtu akachukua mbegu ya Tanzania, labda maharage aina ya Jessica, akaenda nayo nchi fulani, akakaa huko akasema haya maharage ni ya kwetu. Akasema hapana, haya maharage mmeyatoa Tanzania na DNA yake ni hii. Ikatokea labda wakaenda huko wakaifanyia maboresho. Ukienda kwenye ile kanzidata ya DNA ya ile zao itakuonyesha kwamba walichoongeza hawa ni hiki. Kwa hiyo hii ni teknolojia nzuri sana na mipango, na pia makampuni ya mbegu, hii teknolojia unaweza kutumia kuangalia Kurahisisha uzalishaji wa mbegu. Kwanza kuangalia purity. Je, hii mbegu ni yenyewe? Kwa sababu mbegu zinaposambazwa baada ya kuzalisha, zinaposambazwa kwa wakulima, zikifika kuna kuta zimepewa majina mengine, au aina moja ya mbegu imepewa majina mawili, au mbegu zimepewa majina mawili, kumbe ni aina moja tu. Kwa hiyo hii teknoloji inatuwezesha vizuri kabisa kukuambia kwamba unachoshughulika nacho ni hii na hii. Lakini pia kama mamlaka, teknolojia hii tunaenda kuitumia sana kwenye mambo ya traceability kwenye mipaka, yani kurahisisha biashara ya mazao mipakani. Moja, kufanya uchunguzi wa magonjwa na wadudu haribifu kwenye mipaka yetu na kutoa majibu kwa muda wa haraka sana na kuwezesha biashara ile kufanyika. Lakini pili, kuepukana na wafanyabiashara wasio waaminifu. Kwa mfano, mtu akichukua mchele wa Pakistani akaupaki na kusema kwamba huu mchele ni wa Tanzania, akataka kuwauzia watu kwa udanganyifu, ukiweka kwenye hicho kipimo kitakuambia DNA ya mchele huu ni wa Pakistani, sio wa Tanzania. Unaona? Kwa hiyo hii itatusaidia sana. Na nimetoa mchele kama mfano, lakini kwa zao lolote. Kwa hiyo hivi tunaenda kuvideploy katika mipaka yetu yote, na kwa sababu sasa lengo la mamlaka ili kuboresha ofisi za mipakani za ukaguzi, tunaanzisha mini labs, vimaabara vidogo ambavyo tunaviwekea vifaa vya kisasa vyenye kutoa majibu wakati wa uchunguzi ili kurahisisha biashara. Kwa sababu ujue lengo au moja ya kazi ya mamlaka hii ni kuwezesha biashara ya mazao. Mmemsikia Mheshimiwa Rais anasema tunataka Tanzania tuilishe dunia. Sasa kuilisha dunia maana yake nini? Kuilisha dunia ni kwamba tuweze kuuza mazao yetu nje kwa wingi, lakini yenye ubora. Kwa hiyo vifaa teknoloji kama hizi zitaweza kuhakikisha kwamba mazao tunayopeleka nje yana ubora na kukidhi matakwa ya masoko ya kimataifa. Pia kitu kama hiyo teknoloji sisi tunaipeleka shambani na tumeshaanza kuipeleka shambani kuangalia kwa mfano kwenye zao la parachichi. Mnajua parachichi ni zao ambalo sasa hivi lina soko kubwa, lakini lazima tunauza maparachichi yenye ubora kiasi gani. Kwa hiyo kwa kutumia hii teknoloji unaweza kuenda kuangalia kuanzia shambani kule tunakotoa yale mapeke root stocks, kuangalia hiyo miti asili, ile miti mikubwa ambayo tunatoa humu root stocks, yale mapeke ina ubora kiasi gani wa kigenetic, genetically ina ubora kiasi gani. Kwa hiyo tunaanzia, tumechukua sampuli kuainisha ile miti yote ambayo inatumika kama vyanzo vya mapeke, na tumeshafanya hivyo katika mkoa wa Iringa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tumeshachukua sampuli kwenye mimea miti ile mikubwa ya asili ambayo inatumika kutoa mbegu kwa ajili ya rootstock, lakini pia kuangalia ubora wa ile miche kwenye nurseries, kwenye vitalu kabla havijapelekwa kwa wakulima. Kwa hiyo kuangalia kama ye hii ni hasi kweli, Unasema bwana hii kweli ni hasi, hiyo kipimo kinakuambia kweli hii ni hasi. Kwenye michikichi, je, hii kweli ni tenera ile ambayo tunataka yenye kiasi kikubwa cha mafuta, kabla hata hujapanda na kusubiri miaka mitano minne upate ile mbegu. Katika ngazi ya mbegu tu au katika ngazi ya mche tu, hiyo teknoloji inaweza kukuambia. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo ina mchango mkubwa sana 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 katika kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo.
Mtazamaji, Tanzania ni mwenyeji wa mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula utakaofanyika hapa nchini kama nilivyokuambia tarehe 5 mpaka tarehe 8 Septemba katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkutano huu unatarajia kushirikisha nchi zaidi ya 70 ambapo wahudhuriaji wanatarajiwa kuwa zaidi ya 3,000 huku kukiwa na wazungumzaji zaidi ya 350.
Jukwaa la mifumo ya kilimo barani Afrika ni jukwaa ambalo linaleta pamoja wadau takribani 3,000 kuja kujadili mikakati mikubwa ya namna gani Tunaweza kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya kilimo ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, na mwisho wa siku Afrika au Tanzania tuwe ni kitovu cha chakula, tuweze kuuza, tuweze kuilisha dunia. Kwa sababu sasa hivi dunia kuna ongezeko la watu, idadi ya watu inaongezeka, lakini pia tuna changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tuna changamoto za lishe. Kwa hiyo hizo zote tuna katika mkutano huu tutafanya hayo yote yatajadiliwa. Lakini pili, katika mkutano huu tunalenga kuwavutia wawekezaji katika sekta ya kilimo. Kutakuwa na mambo mbalimbali, teknolojia na ubunifu zitaonyeshwa pale, na wakulima au watu wadau mbalimbali wataweza kuona hizi teknolojia na kuvutia wawekezaji waje kuwekeza katika sekta ya kilimo Tanzania. Kwa hiyo Tanzania itaonyesha hali ya kilimo Tanzania, je, miundombinu iliyopo na mazingira yaliyopo, mazingira ya uwezeshi. Kwa hiyo wafanyabiashara au wawekezaji waje kuwekeza nchini katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo hao wafanyabiashara wakiweza kuja kuwekeza nchini katika sekta ya kilimo, hapo itatengeneza ajira nyingi sana. Kwa hiyo Watanzania wengi watanufaika na mkutano huu. Kwa hiyo kwa njia moja wapo ni hiyo, kuvutia uwekezaji, wawekezaji waje wafanye uwekezaji, tengeneze ajira, watu wetu waweze kupata ajira. Lakini pia sisi kama mamlaka, sisi tunashiriki kwenye mkutano huu. Kwanza kuihabarisha dunia na Afrika wajue kwamba Tanzania ina mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu ambayo kazi yake kubwa ni kuwezesha biashara ya mazao. Kwa hiyo kama mtu anakuja kufanya biashara ya mazao Tanzania, kwa kupitia mkutano huu na uwepo wetu wa mamlaka, ataweza kujua kwamba taratibu ziko hivi, usajili wa nani uko hivi, unaona vibali vinatolewa hivi. Kwa hiyo atapata taarifa yote ya huduma za mamlaka. Kwa hiyo na sisi kama mamlaka tuna mchango mkubwa, lakini pia tutashiriki kuionyesha dunia tumetoka wapi. Kwa mfano Tanzania tutoka wapi. Zamani tulikuwa tunafanya upuliziaji wa viuatilifu kwa kutumia mabomba ya kubeba mgongoni, lakini sasa hivi tuna teknolojia ya drones. Kwa mfano juzi tumekabidhiwa drone yenye uwezo wa kubeba viuatilifu lita 40 na ina uwezo kufanya upuliziaji kwenye mashamba hekta 21 kwa saa, ambazo ni kama eka 52. Kwa hiyo hizi teknoloji wataweza kuziona katika mkutano huu.
Mtazamaji, naamini mambo mengi tumejifunza na tunaona ni kwa namna gani mamlaka hii ya TPHPA ina muhimu katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija, lakini kile kilio cha Watanzania wengi kwamba mazao yao pengine yanaenda na kurejea na kosa soko la kimataifa, basi huo ndo wakati wake sahihi tukiwa na mamlaka hii. Tukushukuru sana Profesa Ndunguru kwa nafasi hii ambayo umeitoa kwa kipindi cha Kilimo Kwanza. Na hadi hapo mtazamaji, ni kushukuru wewe kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha Kilimo Kwanza kwa siku ya leo. Kama umekosa vipindi hivi kuvitazama vya Kilimo Kwanza, tufuatilie kupitia Kilimo Kwanza TV upande wa YouTube channel yetu, au tutumie ujumbe wako kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627192872. Nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Scholastica Mazula. Asante mkulima mwenzangu, endelea kuwa nasi.